Niko na rafiki yangu mmoja hapa anataka kusema kitu kutoka Meru. Huyu muungwana kutoka Meru anaitwa MC.
UDA! UDA! Asante sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii. Ni jambo moja tu nilikuwa nataka kusema kwa sababu nimeona Rais amesahau. Your Excellency, sisi watu wa creative economy ulikuwa umesahau. Ulituahidi kwamba tutakuwa tunalipwa mitandaoni tukipost kwa Facebook, kwa Instagram na TikTok. Mimi saa hii napata pesa kwa Facebook. Ulikuwa umetuahidi na ulikuwa umesahau, lakini kuna jambo nilikuwa nakuomba pale kwa creative economy. As much as tuna earn kwa Facebook, tuna earn kwa hizi mitandao zingine na YouTube, na ukafanya tukaongezewa percentage. Tafadhali, tuko msituni, hatuna ile organization yetu. Tunaomba kama tunaweza kuwa kwa serikali yako, tuwe na PS wetu, tuwe na secretary wetu, tuwe na board yetu, tuwe na council yetu, mpaka tuwe na creative economy fund ambapo sisi tutakuwa tunakopa pesa, tunafanya kazi zetu za creative, alafu tunarudisha kwenye serikali.
Very good.
Asante.
My friend, this good man is proposing, kwa sababu that creative economy space iko na nafasi kubwa sana ya kuwafikia vijana wetu. Si tulikuwa na kijana mmoja hapa juzi anaitwa IShowSpeed, ameleta fujo mingi sana hapa, si ndio? Na anatengeneza pesa kwa mtandao. So nakubaliana na wewe, it will be part of the considerations we are going to put in our next program. I want to encourage you, we are going to write the manifesto ya 2027. Please make those presentations, we will accommodate.
Thank you.
Asante sana.
I'll be there.
Thank you very much.